Poa, hata watu wameshindwa kujibu vizuri. Nguvu ya mwanamke. Asante. Kama mnavyotuona, jopo la wadada wazuri kabisa, warembo, wenye elimu yao, wenye kazi mbalimbali huko duniani. Karibuni sana. Naomba niwalete mbele yenu wadada warembo kabisa, Amina Sanga na Salma Ali, ambao tutauliza maswali mawili matatu ambayo kwa namna moja au nyingine yataenda kubadilisha mtazamo wa mtu mmoja hapa ndani. Karibuni sana. Tutaanza na Amina Sanga, mama wa uthubutu. Nguvu ya uthubutu ndio iliyomtambulisha hapa Tanzania rasmi. Ukweli au sio ukweli?
Ukweli kabisa.
Asante. Kuna kitu kimoja umewahi kukisema, huamini kabisa kwa mwanachuo kuto kupata elimu eti kwa sababu ya mkopo. Unaliongeleaje hilo?
Okay, mimi nashukuru sana kwa swali. Labda ambacho naweza nikasema kwa ufupi ni kwamba mtu yoyote anatakiwa kujua kwamba mtu anayehusika na maisha yake ni yeye mwenyewe. Inaweza isiwe loan board, wanaweza wasiwe wazazi, wanaweza wasiwe wajomba au shangazi. Kwa hiyo katika kuelezea statement kama hizo, mojawapo ni hiyo, kama kuna mwanachuo au kama una ndugu yako mwanachuo, kuto kukosa mkopo au kupata mkopo sio sababu ya kushindwa au kuweza kusoma, ni maamuzi binafsi. Mimi nakumbuka nimeingia chuo kikuu mwaka 2014 na nimemaliza mwaka jana. Actually I'm still young and beautiful. Kwa hiyo nimeingia chuo kikuu mwaka 2014, kwa bahati nzuri au mbaya nikakosa mkopo. Ni story ndefu kidogo, lakini nitaeleza kwa ufupi. Nakumbuka hayakuwa maisha rahisi, yalikuwa ni maisha magumu sana mwanzoni pale. By the way, Dar es Salaam nilikuwa ni mgeni kwetu Mbeya vijijini huko. Kwa hiyo nilipofika, kuna dada nilikuwa naishi naye room moja, aligundua kwamba huyu mtoto ana matatizo, kwa sababu nilikuwa sina mkopo, sina ada, sina chochote. Bahati nzuri ni kwamba kwenye ada ya first semester ndugu zangu walijichanga, mwenye 20,000, mwenye 10,000, mwenye 30,000, ada ikawa imepatikana. Lakini baada ya hapo ilikuwa maisha baada ya chuo yanakuwaje? Yaani maisha baada ya kulipa ada. Unajua kwetu sisi asilimia kubwa hawajasoma. Kwa wanajua hakikisha kulipa ada utakula umomo, utavaa umomo. Kwa hiyo baadaye kuna dada nilikuwa naishi naye, aliona akanionea huruma, akanipa hela shilingi 20,000. Kwa alivyonipa ile 20,000 nikajiuliza, hivi hela ni kila leo, kesho kesho kutwa ndaishije? Nikaamua kuanza biashara. Nakumbuka nilikuwa nakaa Mabibo Hostel. Kwa nikatoka Mabibo mpaka Ubungo, nikaanza kujumua heleni, heleni hivi vidogo vidogo. Nilikuwa na aibu, hata siwezi kuongea. Yaani unajua mteja huwezi kumwambia shika hiki nunua. Kuna yale maneno ya kumconvince mteja. Kwa hiyo nikajitia nguvu. Nikaanza kutembeza room kwa room. Nikawa nauza vile vieleni, baadaye nikapata faida 7,000. Baadaye nikaendelea nikawa nauza mitumba. To cut a long story short, mpaka namaliza chuo kikuu nikawa na uwezo wa kujilipia ada na kusaidia ndugu zangu. Lakini I want to tell you something. Haikuwa kitu rahisi. Ilikuwa ni kitu kigumu, lakini kitu kikubwa ni kwamba hautaki kukata tamaa. Na kunayo nguvu ya mwanamke ambayo Mungu ameiweka ya kuzalisha vitu. Sio tu kuzalisha watoto, no. Kuzalisha vitu vingine ambavyo vinaonekana. Asante sana.
Asante Amina Sanga, tunashukuru umejibu vema. Naamini kama kuna mwanafunzi hapa ndani, sio wa chuo, mwanafunzi wa aina yoyote ile, kusoma au kuto kusoma ni uchaguzi wako wewe mwenyewe. Amua sasa, fanya, unaweza. Karibu Naomi kwa ajili ya maswali kwa Salma.
Asante. Habari za mchana. Nguvu ya mwanamke. Sijui kama kuna giants humu ndani. Nguvu ya mwanamke. Actually, mimi nimekaa hapa, nimepiga picha maisha yangu, alafu yani unajua unaweza ukafika sehemu ukasema kuna watu wana shida, alafu ukisikia shida ya mwenzako mwenyewe unasema kumbe mimi sina shida. Basi tuendelee kujifunza, na wakati huu nitamuuliza Salma Ali maswali fulani ambayo yatafungua akili zetu, yatatupa kupiga hatua kwenda sehemu nyingine. Salma, Ni kitu gani ambacho unakifanya? Kwa sababu kuna watu wengine maybe hawajui unafanya nini na maybe ndo mara ya kwanza wanakuona.
Nguvu ya mwanamke. Naitwa Salma Ali. I'm an economist by profession, lakini ni mjasiriamali. Ninafanya vitu vingi, lakini ninachokifanya kwa sasa tunatengeneza vyakula, tunapack vyakula, na kama mshaona tricycles ambazo zinauza juice huko barabarani, sijui kama kuna wateja wetu hapa. Yes. Kwa hiyo hicho ndio ninachokifanya sasa hivi, food production. Food production lakini ni kile anachokifanya Mo, anachokifanya Bakhresa, lakini mimi ninajitahidi kusolve tatizo la vyakula vyenye chemicals. I am trying to either bring something which is chemical and preservative free, haina chochote, na hata kama inayo ni katika percent ndogo sana. So it's a love-based business. Yeah.
Jamani, hata makofi au haifurahishi? Kuna magonjwa mengi sana, na kama amewaza kupunguza zile chemicals basi ni neema. Ni kitu gani kinakusukuma ufanye vitu kama hivyo?
Kwa kila ninachokifanya mimi, kwa sababu hicho ni kimoja tu nimekisema, ila kuna vitu vingine. Kila kitu ni najitahidi kuleta solutions. Every business that I'm doing ni solution based. Ukiangalia tumeanza na juice katika hiyo food production kwa sababu it started with my very personal experience. Nilikuwa kwenye kituo cha daladala and then nilisikia kiu sana. Kuangalia around me kuna soda, kuna kitu ambacho najua kabisa hata kiki expire kinakuwa kama bigiji, yani like rubbish, eh? Imagine huko chumbani kwangu kinaenda kuwaje. So sikuwa na option nyingine ya kununua just because hakuna healthier beverage that I can buy around. And it started from then kwamba ni kweli kuna mtu anasikia kiu na anatamani kitu chenye afya cha kunywa, lakini hakipo kwa sababu hakuna wafanyabiashara ama investor yuko tayari ku take risk. I am taking a big risk, but I am doing it for love, as I said earlier. So nikaanzia hapo kwamba ni kitu ambacho kinahitaji kuwa solved. Nani yuko tayari kukisolve? Nobody is ready kwa sababu ina hasara kubwa sana. But I did it. So everything that I'm doing, my kitu kinachonisukuma ndani yangu ni matatizo, yani ni kuleta solution, na hasa kwa vile vitu ambavyo pengine wengine wanavikwepa. Yeah.
Ya, kumbe mimi nimejifunza kitu kimoja hapa. Kumbe mfanya biashara yeyote, jambo la kwanza ambalo haupaswi kulilenga kwenye kichwa chako ni kupata hela. Kumbe kitu cha muhimu sana ni usolve. Maana yake mfanyabiashara uwe na wazo la kusolve tatizo ambalo lipo kwenye jamii, maybe baada litakuletea hela. Niulize swali lingine la mwisho. Ni vitu gani nje ya unavyofanya sasa hivi? Kitu gani unafanya nje ya hiyo small scale industry?
Apart from the Emilots, which is the food production unit, I love technology. I love digital solutions. I really love them. I spend so much time learning and checking YouTube to know just what kind, nani ka invent kitu kipya, nani kaleta kitu kipya. So kuna kitu kinaitwa Digitech Africa. Digitech Africa ni Digital and Technology Advantage Africa. Hii inafanya kuwasaidia watu ambao hawakuenda shule. As you know, the world is moving really fast. Everything is changing. Like umelala umeamka asubuhi, something new is up. And kuna watu ambao na vitu vingi vinatokea Kiingereza Kiingereza. Kwa hiyo kama mtu hakwenda shule kidogo anapigwa gepo kubwa. Anapigwa gepo kubwa sana. Kwa hiyo kuna watu wengi sana tunawaacha nyuma, hawaelewi hata nini kinaendelea. Kwa hiyo Digitech Africa inalenga kumexpose yule mtu wa chini kabisa, mama ntilie, mama wa sokoni, yule mtu wa chini kabisa ambaye hakufanikiwa kwenda shule, ajue nini kinaendelea in terms of technology, in terms of the digital solutions that have been invented around, kila kitu ambacho kinahusiana na hivyo vitu in a very simpler way ambayo anaweza akaielewa kawaida kabisa. Nikimwambia kuna Uber, nimwambie Uber ipo, rahisi kabisa.
Nikimwambia internet, nikimwambia kujifunza YouTube, nimwelezee kirahisi kabisa ambayo haihitaji yeye kuona kwamba ni kitu ambacho sio cha kwake. Lakini pia we are doing tunajitahidi kuelezea effects za social media. Social media both katika advantage and disadvantage, kwa sababu social media ina advantage zake, lakini pia ina disadvantage zake. Kwa hiyo we are trying to reach young people, we are trying to reach students na watu wote, kwa sababu hii inagusa wafanyakazi. Kama mnajua siku hizi watu wanaachishwa kazi kwa sababu ya kutumia sana simu, lakini sio hivyo. Sisi wenyewe wengi sana hapa, nina uhakika kuna vitu hatufanyi kwa sababu simu zetu zinatufanya tusifanye. Addiction, Instagram, Facebook, which is not good. Yeah. Na so far tumefanya kazi kidogo na SIDO, tumefanya kazi na these youth organizations, and we're still looking for other opportunities.
Asante Salma na Naomi kwa upande wenu, tumewaelewa sana sana. Jamani, kuna watu Kiingereza kinaleta shida humu ndani. Tutaenda hivyo hivyo polepole, maana Salma akiongea hapa unajiuliza, mimi nimekuelewa mama, asante sana. Narudi kwako Amina Sanga. Ili swali naloenda kumuuliza sio personal sana, lakini naamini Mungu atampa hekima ya kulifanya liwe jepesi na lijibike vizuri sana, kwa sababu tuna hilo tatizo kwenye jamii yetu. Kumrazi Amina Sanga, naomba kukuuliza, wewe ni mdada mzuri, unalijua hilo kwanza?
Nalijua.
Asante. La pili, umeelimika, umepata nafasi ya kwenda shule na kufika katika elimu ya juu, unalijua hilo pia, na tunaamini elimu yako imeendelea kukusaidia mpaka sasa hivi. Kitu kingine ambacho pia natamani kujua, unajua kwamba una ushawishi mkubwa sana kwa vijana hapa Tanzania?
Sijui.
Jamani, ana ushawishi mkubwa au hana ushawishi mkubwa? Umesikia? Haya mambo hayajakufanya ukajiona wewe ni mwanaume?
Nashukuru kwa swali zuri. Naomba nijibu hili swali nikiwa nimesimama. Nimeulizwa swali kwamba pamoja na vitu vyote ambavyo Mungu amenisaidia kufanya, pamoja na mafanikio yote ambayo Mungu amenipa, je, hayajanibadilisha kuwa mwanaume? Sasa nitajibu kama ifuatavyo. Kwa kuzingatia yale ambayo mimi nayafundisha, kwa kuzingatia kile kitu, ule msingi ambao mimi nalelewa, pamoja na kwamba Mungu amenisaidia kunifikisha hapa nilipofika, bado mimi sio mwanaume, bado mimi ni mwanamke. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanaume na mwanamke alitambulisha mamlaka, lakini vile vile aliweka nafasi. Mwanamke ana nafasi yake, mwanaume ana nafasi yake. Kwa hiyo wewe dada uliyeko hapa, bila kujali Mungu atakufikisha wapi, usitoke kwenye nafasi yako. Lakini vile vile unajua kuna siku hizi kumekuwa na excuse kwamba mimi nitaolewa, mtu hataki kujishughulisha chochote. Mungu wakati wa uumbaji alisema enendeni mkaijaze, lakini vile vile alisema go and take over, muende mkatawale. Ile kutawala haikuwa tu kwa mwanaume peke yake, ilikuwa ni kwa wote. Kwa hiyo bado hauna excuse kwamba wewe hauwezi ukafanikiwa, kwa sababu ile portion ni ya kwako pia. Lakini pamoja na kwamba utafanikiwa, bado isikuondoe kwenye nafasi kama mwanamke. Asante.
Okay, tunashukuru sana. Mmeenjoy? Mmefurahia? Umepata kitu? Okay, tunaomba turudishe mic kwa MC wetu kwa sehemu ya kwanza. Tutarejea sehemu ya pili tukiwa na watu wengine. Asanteni.